Sikukuu ya Krismasi zimeteka anga jijini Nairobi, Wakenya wengi wakisafiri kuelekea vijijini kuungana na familia zao. Hata hivyo, Wakenya wengi wamelalamikia pakubwa kuchelewa na kujikokota kwa magari wanayohitaji kusafiri kwake. Ruga Ival ana uketo wa taarifa hii.
Mikoba juu ya magari, watu waliofurika furifuri mjini na nyuso zilizojaa wasiwasi ndiyo taswira inayokukaribisha katika stendi nyingi zilizo katikati ya jiji la Nairobi, hasa za safari za kuelekea mashinani.
Sisi kama wanaabiria tunateseka sana kwa kuwa transport imeongezwa kwa bei ghali sana. Hapo mwaka ikianza hapo tulikuwa tunalipa kitu 450, 400, sasa tunalipa 700, so tunaomba serikali ikaweze kutusikiza.
Fare iko juu sana sababu ya traffic na pia watu tunasafiri ni wengi. Like 2 months ago fare imekuwa like 15, 18, but now ni 3K.
Wengi wa wasafiri wakivaa vazi la kujuta kwa kungoja kwa muda mrefu gari lao la usafiri.
Naenda pande Samuya Makutano. Tulifika hapa asubuhi, ilikuwa imetoka Kampala, mpaka saa hii bado sijajaa, lakini watu wako wengi. Bei imepanda, tulikuwa tunalipa 300, saa hii tunalipiwa 600. Bado lazima tuende kwa Christmas, hatuna njia ingine.
Nilifika hapa asubuhi, vile mnaona msongamano wa magari hivi, tumekuwa hapa tangu asubuhi. Nilikuwa nasafiri kwenda Busia kutoka hapa Nairobi. Fare nayo imeshoot kidogo, lakini lazima tutembee, si ndio?
Tumeahirishwa time, tunangojea, tumehangaika sana since morning.
Lengo kuu la kusafiri hadi vijijini ni kuungana na familia kusherehekea sikukuu ya Krismasi siku ya Jumatano wiki ijayo.
I'm shocked with what I've seen from how Kenyans are really complaining about the cost of living and the way they're now traveling. It brings back the love that I used to see when we were growing up, that people really love their people back in the village. Because however hard it is, but they find time to really go and celebrate with their people.
Hata hivyo, wengi wanadai kutokuwa na chochote cha kusherehekea kwani hela hamna na mzigo mzito wa karo ya shule mwaka ujao ukipiga hodi.
Mi siendi ushago kwa sababu hata hakuna nauli ya kusafiri.
Mwaka nayo nyumbani hatuwezi enda kwa sababu tunanuia kupeleka watoto shule. Pia shule zimeongezeka bei, hakuna hizi bursary tulikuwa tunapewa na serikali.
But now I cannot even travel because I'm looking for money. I'm looking for money. I'm looking for money.
I was to go, but I can't go because I can't take my kids to their grandmother without shopping. And my grandmother also expects a decent kitenge for Christmas.
Walakini wengine wanahisia tofauti na kufichua kuwa kwa mambo yako shwari. Kwa upande wake, meneja wa stendi ya Easy Coach anaeleza kuwa abiria wameongezeka maradufu ikilinganisha na mwaka uliopita.
Abiria wako kwa wingi. This year wameenda sana kuliko last year.
The influx we have witnessed this year as compared to the previous years is quite just incredible. We've never seen this kind of a number traveling.
Hali kadhalika kumekuwa na lalama za hali duni ya barabara za usafiri hususan zinazotumika kufanya uchukuzi hapa jijini Nairobi, huku dereva wakihimizwa kumakinika barabarani.
Panue barabara kama vile walipanua hii ya kwenda Nyeri. Hii ya Nakuru wanafaa waipanue, watengeneze hiyo dual carriage.
Sasa ile charge tunapata ni barabara. Unapata pale customer na kulikuwa kumpeleka, barabara imekuwa shamba. Nairobi hatuna barabara. Na mvua, sasa ile mvua inanyesha, unapata hata ile jamu inamekuwa Nairobi, sio ati ni magari mingi, barabara ndio bovu kwa sababu ile gari itaenda pole pole na itakuharibia mguu.
Barabara yote ni mbaya kabisa ya Nairobi. Kazi yetu imeafikitiwa na hizi vitu juu watu wote wanajifinya kwa corridor, mali wanaona ambaye wanaweza kanyanga. Wewe ukiambiwa ukiwa mwanadamu, hata wewe gavana wetu wa Nairobi unaweza kanyangia kwa hii maji? Kwani ulipea contract watu wa gani? Pesa ile uliwalipa walipeleka wapi? Waulize hivyo, ama warudishe pesa ulete watu wengine watengeneze Nairobi.
Kiini cha msongamano wa magari ambao unashuhudiwa kutoka jijini Nairobi hadi mashinani unasababishwa na idadi kuongezeka ya watu ambao wanasafiri kutoka jijini hadi katika vijiji. Hata hivyo, kuna lalama kuhusu ubovu wa barabara ambazo zinatumika kuelekea hadi vijijini, idara husika zikihimizwa kufanya hima kukarabati barabara hizo ili kupunguza msongamano huu. Nikiripotia runinga ya TV47.
Railways, Nairobi. Jina langu ni Ruga Ivan.